Heri heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Na furaha kuwaona asubuhi ya leo. Leo tunageuza kila kusudi baya kuwa jema. Mahali popote ulipokuwa umekusudiwa mabaya, yote yanageuka kuwa mema asubuhi ya leo. Kwa hiyo ninasoma Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu Baba hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wewe umeitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo makusudi mabaya yote yamegeuka kuwa jema. Hata taifa limeitwa kwa ajili ya mambo mazuri. Kwa hiyo makusudi mabaya yote kinyume na jamii, kinyume na taifa yamegeuka kuwa mema. Naomba ushukuru kwa ajili ya jambo hilo. Halafu ibada ni fupi lakini ni nzuri. Maana kila mahali ulipokuwa unajua kuna kusudi baya, hata kama hujui, huko huko limeshageuzwa kuwa jema. Shukuru. Baba, nakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupenda mno kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri unayotutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa kuwa unabadilisha makusudi yote mabaya kuwa jema. Tunakushangilia, ni wewe uliyetenda haya, kwa damu yako imekuwa. Sema mimi moyo mmoja halisi asubuhi ya leo ninashukuru kwa kuwa sauti ya leo inageuza kila kusudi baya kuwa jema katika maisha yangu, katika jamii, katika taifa na mataifa yote. Tunashukuru kwa kuwa majeshi ya ibada hii yanaenda kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, yanaenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, yanaenda Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Majeshi ya ibada hii yanaenda kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kaya, kila kijiji. Tunavyoendelea na ibada hii, makusudi yote mabaya yanageuzwa saa hiyo hiyo kuwa jema. Tunavyoendelea na ibada, jambo lolote baya lilokuwa limekusudiwa kinyume na mimi, kinyume na kanisa, kinyume na familia yangu, kinyume na biashara yangu, kinyume na kazi yangu, sahihi inageuzwa na Mungu Baba kwa damu safi nyeupe imekuwa. Keti. Nimeona Edomu wawili wamekuja mbele yangu, hawajavaa wote wawili, kichwa na kanisa, lakini wote wana jinsia ya kiume. Wananiambia hivi, hatutaki hiyo bustani mpya ulioleta. Halafu wanasema hata hilo shamba jipya hatutaki lije kwetu, na wewe tunakuvua mavazi sasa hivi. Nikasema makusudi yenu yote yamegeuzwa kuwa mema. Nikatoka kwenye ono, nikaona haitoshi, nikaona nililete hapa hapa. Sawa. Sasa anayezungumzia bustani mpya na shamba jipya anazungumzia jambo kubwa. Kwa sababu nilikwambia bustani mpya ni Tanzania, si ndio? Na shamba jipya ni mataifa mengine yote. Sawa? Kilichokuwa kinasababisha hatufanikiwi ni kwa sababu tulikuwa hatuna nini? Bustani. Maana bustani zote zilikuwa zimechukuliwa na magharibi. Mngenisikiliza kwanza, hii sifuti. Hii sifuti ndio ibada yote hii. Hamna zaidi ya hii. Yote hii ndio ibada. Kilichokuwa kinasababisha sera zote hatufanikiwi, tulikuwa hatuna nini? Hatuna bustani. Ile bustani ya Aden, ya Eden na Ibrahimu zote zilikuwa zimechukuliwa. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kizuri tulichokuwa tunajaribu kufanya kilikuwa hakifanikiwi. Kwa hiyo mambo yamebadilika baada ya kuwa tumepata nini? Bustani mpya. Na imethibitika kwamba ni kweli kuna nini? Bustani mpya. Sasa wale waliokuja mbele yangu namna ile, wakasema na wewe tunakuvua mavazi sasa hivi. Nikasema yani makusudi yote mabaya mliokuja nayo yanageuka kuwa jema. Wakayeyuka na mimi nikatoka kwenye ile ono. Kwa hiyo na wewe sasa na taifa zima. Sawa?
Na wote waliopokea kanisa popote walipo, kila kusudi baya linageuka kuwa jema, kwa sababu makusudi mengine huwa huwezi kuyajua yanafanyikia wapi, sirini. Sawa. Kwa hiyo popote unapojua wewe kulikuwa na kusudi baya, na popote usipojua, lakini mradi kusudi baya lilikuwepo, basi ligeuke kuwa jema. Maana kitabu kimesema hivi, kwa wewe uliyeitwa kwa kusudi lake, mambo yote kwako, kuna mabaya, kuna mema. Sasa hata yale mabaya yageuke kuwa mema. Sasa unaona kabisa kinachowasumbua sasa hivi, haki inaendelea. Petro wa pili 3:13, na imeonekana haki iko wazi. Lakini kingine kinachowasumbua Yohana 18:33, 38, hata Yesu alipoulizwa kweli ni nini, hakuweza kujibu kwa sababu majira ya kujibu ilikuwa bado. Sasa hivi kweli inaonekana, inatamkwa. Sasa hivi Mungu Baba anaishi ndani ya kila mmoja, na imethibitika hivyo kwamba wote sasa hivi nyie ni chanzo cha nini? Cha baraka. Na wameona utawala wa amani unaonekana, moyo mpya. Ni kweli sasa hivi ukienda kila sekta unakuta kuna nini? Moyo mpya wazi kabisa. Halafu kumetokea limbuko la nini? La ufahamu wa Mungu Baba. Mishale inatoka wapi naenda kila mahali. Ni jambo ambalo halikuwahi kutarajiwa, limesumbua. Kwa hiyo sasa asubuhi ya leo pia kumeonekana mabadiliko makubwa ambayo hayajawahi kutarajiwa. Mabadiliko sio mabaya, mabadiliko chanya. Kwa hiyo asubuhi ya leo naomba kuhani wa bustani mpya usimame pale, na moja usimame hapo kwa niaba ya shamba jipya na limbuko la ufahamu. Alafu simameni tufanye toba. Nitaongoza toba mwenyewe. Nimekuambia ibada ni fupi, lakini unatoka na matokeo mazuri. Furahi bwana. Kwa hiyo hapo iko bustani mpya, liko shamba jipya, liko limbuko wa Mungu Baba. Maana moja anasimama kwa ajili ya kila kitu. Sawa. Haya, kama umuombei huwa unapata dhambi kubwa sana. Hata usipoitika ndivyo ilivyo. Jana walileta matunda hapa, nikawaambia mpeni moja yale kwa niaba yetu sisi wote. Sasa kama huwa humuombei unapataka nini? Hata usiposema huwa inatokea. Sijui mnanielewa. Sio kwamba nampamba na sio kwamba wewe nakulaani, na kueleza kweli. Narudia, sio kwamba nampamba, maana nishasema huyu ni kusudi. Nishasema. Na mimi sio kigeugeu. Nendeni mtafute Joshua Irudi sasa hivi, hata kama yuko Ulaya aje hapo sasa hivi. Hata kama yuko Ulaya. Heri. Kwa hiyo makusudi mabaya, yani hii mjue ni kweli. Makusudi mabaya. Ndio maana umeona hata waliotaka kuja kujenga utajirisho nimwambia wasubiri kwanza. Hili jambo ni nini? Ni kubwa. Katununulie kreti kwanza. Usichukie bwana. Heri. Sasa nitaongoza toba fupi kabisa. Halafu tukimaliza hiyo toba mambo yatakuwa yamebadilika.
Ushukuru kwanza. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, kwa kuwa ni Mungu Baba mzuri wa ajabu, unayestahili kuabudiwa. Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Niseme nini kama sio kubariki? Wema wako ni wa ajabu kabisa. Ninakushukuru kwa kuwa ni wewe unayeinua toba mwenyewe, ni wewe unayetubadilisha kwa damu yako. Imekuwa sawa kabisa. Haya, sasa fuatana mimi, sema mimi moyo moja halisi. Asubuhi ya leo ninashukuru kwa ajili ya haya yote uliyoyaweka wazi we mwenyewe leo hii. Asubuhi ya leo nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wote waovu waliochukizwa na taifa Baba kuwa na uchumi wakati. Nainua hiyo toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wote waliochukizwa na bustani mpya. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote ambao wamechukia kweli kunenwa. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote ambao wamechukia sisi wote kuwa chanzo cha baraka. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote ambao wamechukia kuona utawala wa amani. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote ambao wamechukia kuona moyo mpya ukionekana kila mahali. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale ambao wamechukizwa kuona wokovu halisi ukitokea ndani ya taifa. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote ambao wamechukia kuona limbuko la ufahamu wa Mungu Baba. Nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya wale wote ambao wameona mabadiliko yakitokea kila mahali. Asubuhi ya leo nainua toba ya hiari ya moyo kufuta kila aina ya makusudi mabaya kwa upande wa taifa, jamii, kwa upande wa kanisa, kwa upande wa moyo moja halisi, kwa upande wa ng'ambo halisi. Asubuhi ya leo nainua toba ya hiari ya moyo kwa ajili ya mmoja mmoja mahali hapa ambaye alikuwa amekusudiwa mabaya. Asubuhi ya leo nainua toba kuanzia sasa hivi ya hiari ya moyo kwa ajili ya haya mabaya yote kufutika kuanzia sasa hivi. Baya lolote ambalo lilikuwa limekusudiwa kinyume na mimi, asubuhi ya leo kwa hii toba ya hiari ya moyo limefutika, na kuanzia sasa hivi tunainua kiti sasa cha moyo, sauti ya moyo kiende kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, kiende Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kiende kwenye sayari zote, kiende kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, kiende kila mkoa, wilaya, tarafa, kata, kijiji, kaya, kiende kila sekta, kila muhimili. Kuanzia sasa hivi taifa zima tunaligeuza kuwa tairi jipya, kukanyaga mabaya yote kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Haya, lete, ngoja kwanza. Matatizo yameisha. Kwa hiyo kusudi baya limegeuka. Haya, Joshua, Heruli, gawa hiyo, litakapoishia ndo hapo hapo. Litakapoishia ni hapo hapo.
Yes.
Wapatie, wapatie, wapatie.
Nimezungukwa na mema na mazuri pekee, nikiwa kwenye bustani mpya, nina amani Baba. Nimezungukwa Mema na mazuri pekee. Nikiwa kwenye bustani mpya, nina amani Baba, nimezungukwa na mazuri. Vigelegele kwa Mungu Baba. Hey, Mungu Baba, ninakushukuru kwa ujio wako, umegeuza mabaya kwangu, sasa yamekuwa mema. Umenitenga na makusudi yote mabaya, umesimamisha kusudi halisi jema. Nikiwa na wewe chanzo halisi, nina amani Baba, nimezungukwa na mazuri, nimezungukwa na mazuri. Vigelegele kwa Mungu Baba. Nina amani Baba, nina amani, amani, amani ya umilele. Oh, nimekuwa heri mimi, oh, na furaha mimi, na furaha. Vigelegele kwa Mungu Baba. Makofi, makofi. Mimi niko leo kwa kusudi la Mungu, Mungu Baba, mabaya hayapo kwangu, ameyageuza yamekuwa mema. Mimi niko leo kwa kusudi la Mungu, Mungu Baba, hayapo kwangu, ameyageuza yamekuwa mema.
Sawa, sawa, sawa.
Oh, mimi niko leo kwa kusudi la Mungu, Mungu Baba, mabaya yajapo kwangu, ameyageuza yamekuwa mema. Mimi niko leo kwa kusudi la Mungu, Mungu Baba, mabaya hayapo kwangu, ameyageuza yamekuwa. Vigelegele kwa Mungu Baba. Oh, mimi niko leo kwa kusudi la Mungu, Mungu Baba, mabaya hayapo kwangu, ameyageuza yamekuwa mema. Mimi niko leo, niko leo kwa kusudi la Mungu, Mungu Baba, mabaya hayapo kwangu, ameyageuza yamekuwa mema.
Sawa.
Geni vizuri hii. Au tuwanunulie electronic. Maana niliwanunulia electronic mkataka digital. Producer. Kwanza wakupe jina zuri bwana. We mmoja, kwa nini umpe jina huyu? Mpe jina. Haya. Sasa moja. Kuanzia leo wewe ndio msemaji wa kanisa. Simama hapo. Maana sasa kila mmoja amekuwa msemaji mpaka utaratibu hakuna. Na sisi tumeshafika kwenye kituo cha mpangilio na nini na utaratibu. Maana kuna swali jana niliulizwa, sikutakiwa niulizwe mimi. Alitakiwa aulizwe nani? Moja. Sasa ili umuombee vizuri na wewe usimame hapo. Thamani. Wote mumuulize yeye maswali. Na waandishi wa habari wamuulize yeye. Na watafiti wote wamuulize yeye. Maana kuna wengine wanataka kuandika degree za masters, za PhD kuhusu limbuko la ufahamu wa nani? Kwamba imetokea tokeaje taifa hili. Wamuulize nani? Yeye. Sawa? Ana ufahamu wa kutosha kabisa. Unapakwa mafuta rasmi kuwa msemaji wa kanisa. Haya. Simameni hapo sasa. Simameni hapo. Heri, nasimamisha rasmi ulinzi na usalama wa kanisa. Katibu, simama hapo. Utaongoza hiyo kamati ya ulinzi na usalama wa kanisa. Joshua, tukivamiwa watu tutakukamata wewe. Maana sasa kila mmoja akitoka hapa anakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, anakwenda wapi? Hawa hapa. Nikiandikwa vibaya ni nyie, nikiandikwa vizuri ni nyie. Sasa wawili hawatoshi. Mafanikio na wewe ukae hapa hapa kwenye hii kamati hapa. Hii ni kamati ya ulinzi na usalama wa nini? Wa kanisa. Si tumefika kwetu. Kuhana kiasi tutawauliza nyinyi. Wala mimi sitaulizwa. Mimi kazi yangu kufundisha tu. Anayepokea sawa, aliyekataa aondoke mwenyewe, asiondoke na kituo. Kituo ni cha nini? Ni cha uzao, sio cha kuhani. Wala mimi hapa similiki. Uzao ndio wanafanyaje? Ndio wanamiliki. Sawa? Ujenzi wa majengo ya kanisa. Ufahamu kwa Ameenda Lisbon. Alikesha hapa akiwa anajenga zege. Haya, kanisa wake na yeye amekesha. Mwaminifu na yeye amekesha. Kuna injinia mmoja tu hapa au wawili. Basi hao kesho. Hao tutawapaka mafuta kesho. Sawa eh? Ngoja kwanza tuwapake mafuta hawa, wengine kesho. Aha, mahali pa Mungu Baba kuishi. Hatujawahi kupaka mafuta. Shibe. Faida. Nataka muwe faida wawili hapa. Na kanisa wako ila kuombea sikulaumu. Ila sikulaumu kwamba umezidi. Hapo na mafanikio utakuwa kote kote. Kwa hiyo nyie hapa, haya. Wengine kesho. Si tumefika kwetu. Tumefika kwetu. Yaani kukitokea shida yote kituo chochote, mzee baba kuna ile Hata waandishi wa habari wala wasije kuniuliza. Tutapiga picha zenu, tutazipeleka kila mahali mkienda wawapokee. Kabisa. Ngoja na mimi nianze kula kuku, mnasemaje? Hey. Tena kuna kuku leo bwana. Kweli kabisa. Ha. Tena kuna kuku leo, mninunue na mlija kabisa, ni mle kwa mlija. Basi haya mambo ni mazuri. Kwa hiyo tuwapake mafuta alafu ibada iende kila mahali. Na hao wa kesho wameshapakwa hivyo. Sasa nitaandika barua serikalini kwamba wakionekana wengine wakamatwe wapelekwe Segerea kabisa. Maana sasa hawajui wampokee nani, wasimpokee nani. Ila tulikuwa safarini, ilikuwa lazima iwe hivyo. Basi kesho wale wa ujenzi nao watapakwa mafuta. Wanajulikana wanaofanya hizo kazi. Nitawapaka pamoja na wale wa mawasiliano. Maana mawasiliano nao naona ilikuwa imepaki mahali. Sasa inarudi barabarani. Heri na waimbaji walikuwa wamepaki, wanarudi barabarani sasa. Unajua hii barabara mpya haina service road. Haina service road. Gari hairuhusiwi kuharibika. Ndio maana haina nini? Service road. Haya, tunashukuru sasa ibada hii kuipeleka kila mahali. Hata hao wa kesho tayari na wao wameshapakwa mafuta. Sema mimi moyo moja halisi Asubuhi ya leo nina furaha ya ajabu kwa kuwa kusudi lolote baya tayari limeanuliwa kabisa, na sasa kusudi lile la tangu chanzo ndani yangu, hilo ndilo limesimama. Kusudi la tangu chanzo kwa ajili ya taifa hilo ndilo lililosimama. Tunalibariki jina lako Mungu Baba, kwa kuwa kila jambo ambalo ulilikusudia kwa ajili ya hili taifa tayari limesimama. Ulikusudia iwe bustani mpya, tayari imesimama. Ulikusudia kila taifa ambalo linapokea kanisa hili liwe shamba jipya, tayari limesimama. Jambo hilo halitatanguka. Kila mmoja anayempokea Mungu Baba, anayepokea moyo, sauti ya moyo, tayari anakuwa bustani mpya na shamba jipya. Hilo tayari limesimama. Hakuna uharibifu wa aina yoyote ambao utatokea. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, tunaipeleka kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Ibada hii tunaipeleka kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea. Kuanzia sasa uharibifu hautatokea kwa yeyote anayempenda Mungu Baba kwa damu safi nyeupe. Imekuwa sasa. Joshua Eruli, nimekuambia utununulie kreti ya soda kwa sababu inabidi nikubadilishe safu, maana binti yangu ananiambia kila nikikutana naye ninaombea sana theater, ndio maana naugua. Sasa sitaki augue tena. Sawa? Hii kazi sio ndogo, utasafiri kila mkoa. Sawa? Kwa hiyo mwambie sasa apone. Ndio maana nimekuambia utununulie kreti ya soda. Kwa hiyo umeshift. Wewe utahakikisha vituo vyote viko salama. Aha. Wow. Ah, mlete soda. Mlete. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe utakuwa busy na yeye pia hataugua. Nataka ukisafiri ujue nyumbani pako vizuri. Huyu mletee yule pale. Yule pale. Hii ni ya mama, umesikia? Ni ya yule aliyekumbuka hili. Sasa kwa hili ulilofanya leo, wote wanaokuchukia wagongwe na wafukiwe. Heri, nina furaha kubwa. Hata wale waliotaka kunivua mavazi wamegongwa, na hata wale waliotaka kutuletea mambo mabaya wamegongwa. Makusudi yote mabaya yamegongwa. Yes. Ah, na mimi nimekumbukwa wala. Na mimi nimekumbukwa wala. Sasa moja, kuna kanuni moja kwamba baba anaenda kazini kwa ajili ya wanaye. Sasa naanzaje kula wanangu hawajashiriki wana? Au sivyo jamani? Sawa kabisa. Mbarikiwe. Mbarikiwe.
Mimi Tunaishi naye bustanini, bustani mpya umilele. Tunaishi naye bustanini, bustani mpya, bustani mpya, bustani mpya umilele. Tunaishi naye bustanini, bustani mpya milele. Tunaishi naye bustanini, bustani mpya, bustani mpya, bustani, bustani ya Mungu Baba, tunaishi naye. Bustani, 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 tunaishi naye. Bustani, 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 tunaishi naye. Bustani mpya, bustani mpya, bustani mpya.
Imekuwa faida, shibe na mafanikio na faida mwingine. Nawaomba hapa. Sasa ni hivi, unajua anayetakiwa kuhamia hapa sio mimi peke yangu. Naomba leo mkahamishe ile familia hapa, ije hapa. Lakini hawana vitanda. Wanunulieni vitanda, hawezi kuja kulala chini. Sawa? Hey. Maana walikuja hapa mara moja wakaumwa na mbu, wakarudi. Sasa leo nimezungumza kwa sababu tumefika. Sawa? Wanunulieni vitanda na neti ya mbu. Kwa sababu sasa hao maisha yao ndio hayo. Na Lazima mkubali kuwatunza. Msinitunze mimi peke yangu, kwa sababu hao walishakubali maisha yao yote ni hayo. Waliacha kwenda chuo kikuu kwa sababu hiyo. Wanataka waone kama mnawapenda. Mkionyesha kutowapenda, wakidauti tu kidogo basi. Yaani hasara haiwi kwangu. Mimi tayari nimeshafanya kazi ya kuonyesha kwamba tuko pazuri. Kwa hiyo basi, ombi langu, muwe mnahakikisha huduma zenu ziko vizuri. Muwe mnahakikisha udhihirisho wa Mungu Baba kwenu uko vizuri. Muwe mnahakikisha utimilifu wa yale ninayotamka uko vizuri. Mkiwahudumia hawa hivyo ndivyo inavyotokea. Na ili vikae ninavyoongea, uaminifu pia muutunze vizuri. Nadhani mnanielewa nikisema hivyo. Yaani mimi tena sio yule wa kujiangalia na kuangalia kwamba kanisa wangu na watoto wangu. Ninyi wote ni watoto wangu sasa hivi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, haikuwa bahati mbaya mimi kupita kwa Neema Shebati. Moja. Haikuwa bahati mbaya mimi kupita kwa Neema Shebati. Sasa dunia inamtesa kwa sababu hiyo, na nyinyi mnamwangalia. Hajapata ibada sasa ni miezi sijui mingapi. Sasa nyinyi mkisikiliza watoto wake mkafikiri ni wao, ile ni dunia ile. Nishawaambia nimeona dishi kubwa sana liko pale. Yule haumwi chochote, ni dunia nzima iko pale. Na kwa sababu yule alizoea ibada, yule analima mwenyewe eka nzima kwa mkono. Yule sio kushindwa kuja hapa. Sasa hivi msimtume rightness, nendeni nyie. Ongeeni na wale watoto wake kwa heshima, kwa sababu si wao. Mkienda kwa unyenyekevu watawapokea. Dunia imewaingizia chuki. Ni dunia kabisa full iko pale. Sasa kwa nini yule mama teseke na nyinyi mko hapa? Siwezi kuwa na mimi. Mimi sina mama tena. Naomba sana. Yaani naomba sana leo mlifanye hilo. Nikienda mimi watasema wewe umetuacha. Wewe umetuacha bwana, usimesema wewe sio ndugu zetu. Nitasema nini sasa? Yule mama mumtetee bwana. Ila kama mnataka kumtetea, muende kwa unyenyekevu kwa wale watoto wake. Muwapelekee na zawadi. Kwani mtakosa zawadi? Muende na zawadi kwa wale watoto wake. Kwa sababu wao wanajua mmewachukia, mmewachukulia ndugu yao. Sio mnanielewa nikiongea hivyo? Wao wanajua hawa wametuchukia, wametufarakanisha na nani? Wao wanajua ni ndugu yao. Mpaka kesho. Mpaka kesho kutwa. Na wanajua moja huyu ndiye amemshauri aseme hivyo. Ni moja tu huyu. Na thamani ndio wamemwambia aseme hivyo. Si unanielewa lakini Tulimaliza hilo bwana. Tafuta zawadi, waite, Andaa sherehe, waite, waambie bwana, na wapeni 500,000 hizi, tunashukuru sana. Barikiwe. Utakuwa rafiki yao mzuri. Halafu yule mama atakaa vizuri. Mtemtengenezee mazingira ya kuishi vizuri. Lakini kama mnataka mimi nifanye, mimi sifanyi. Sawa? Yaani hata mkikataa mimi sifanyi. Ila nyie mtafanya. Na baraka itatokea. Nikwambie kitu. Kuna kuhani mmoja alimpa gari.
Wiki hiyo hiyo alipata Noa. Wiki hiyo hiyo. Yaani ukimbariki yule mama saa hiyo hiyo unabarikiwa. Mimi niwaambie. Saa hiyo hiyo mtabarikiwa. Namalizia kwenu sasa. Mmepewa kazi rahisi sana. Yaani hawa wote hawatafanikiwa mpaka mfanikishe hili. Yaani nisipowaambia hilo nitakuwa siwapendi. Yaani wote hawawezi kufanikiwa mpaka mfanikiwe nyinyi hili. Kwa hiyo naomba mbadilishe gia. Moja, umesikia? Yaani msipojenga pale hamna kituo kitaenda. Yaani nisipowaambia hilo itakuwa sio mkweli. Hamna kitu kitaenda. Badilisheni mtizamo. Badilisheni mtizamo. Faida, siogope. Haya, mmebarikiwa kuliko wote. Tusimame tumshukuru Mungu Baba. Heri. Mmeteremka tena chini. Heri. Mimi na furaha kubwa leo, maana makusudi yote mabaya yamefanyaje? Yamegeuzwa kuwa jema. Kabisa. Na imetokea kabisa. Yaani popote ambapo ulikuwa unatarajia jambo baya kutokea, halitokei tena. Sawa eh? Kwa hiyo mfurahi bwana. Haya, shukuru kila mmoja. Baba, tunakupenda mno. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe, inuliwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki mno na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, maana umetenda mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ninakutukuza na kupigia makofi ya kushangilia kwa kuwa ni wewe uliyetutendea kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa.
Imekuwa. Tangazo baada ya ibada, naomba kukutana na waimbaji wote baada ya ibada. Nyanyua kitendea kazi. Sema wote, Mungu Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa ajili ya moyo, sauti ya moyo asubuhi ya leo ambayo imetupa kusudi jema peke yake ambalo sasa limesimama mbele yangu umilele wote kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Asante Mungu Baba kwa ajili haya majeshi ya kusudi jema naenda nayo katika uzalishaji wangu wote kuleta mafanikio makubwa mema peke yake kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa, imekuwa. Mmebarikiwa mno, hongereni, hongereni, hongereni.